Moja kati ya habari ambayo ina trend kwa hivi sasa au fukunyuku la habari ambazo zinaongeleka kwa hivi sasa ambazo zipo, lakini kama ulisahau kusubscribe, tunakuomba usubscribe kwa habari zaidi, lakini tuendelee pia na story yetu. Bwana, kuna story ambazo zinaendelea za chini chini kuhusiana na Baba Levo, na Baba Levo tunajua kwamba kwa sasa hivi yupo na ukaribu mkubwa sana na Wasafi, lakini pia mbali ya kuwa na ukaribu na Wasafi, yupo na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake. Lakini baadhi ya wasanii ambao yupo nao sana Bennett, ambaye sana sana yani muda mwingi tunaona wapo wote, ni Rayvanny the Vivan Boy, ukipenda unaweza ukamuita Chui. So wamekuwa na ukaribu pia, urafiki, na baadhi ya sehemu huwaga wanaenda wote, especially kwenye masuala ya kamari. Kamari bwana inaleta gumzo mjini. So tunafahamu kwamba Baba Levo alipewa zawadi na Diamond, na zawadi hiyo ilikuwa ni gari. Diamond alimnunulia gari kuepusha zile gharama, labda unajua unaweza ukamwonea mtu huruma, bajaji, huba nini, alafu ni mstaa mkubwa ambaye amestruggle kwa muda mrefu. So akampa zawadi ya gari, na lile gari Baba Levo akawa amefurahi muda wote, anajisnap yupo ndani ya gari. Vitu vilikuwa ni vingi kwa kweli, lakini kwa hivi karibuni tumekuwa hatumuoni tena Baba Levo na lile gari ambalo amepewa na bwana Diamond Platnumz. Sasa watu tukawa tunajiuliza inakuwaje, gari limeharibika, lipo service, na hiyo service ya kila siku service gani? Hata kama ndo garage ndugu yangu, huyo fundi kazidisha mautundu kwamba gari limekaa kwa muda mrefu. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Baba Levo ni mchezaji mzuri sana wa kamari, yani hii michezo yetu ya kubahatisha. So kwa niaba ya mafukunyuku wanasema kwamba inawezekana lile gari Baba Levo ameweka bondi, yani mtu kapewa zawadi naye katoa zawadi kivyake alivyojua yeye, kaeka bondi. Na kwa sasa hivi Baba Levo amerudi katika maisha yake ya kawaida, na wambea au wataalamu wa mambo wanasema kwamba Baba Levo yeye kwenye kamari umwambii kitu, yani ni bora umwambie asile kutwa nzima au asile hata siku tatu nne, lakini sio asicheze kamari. Na gari ameshaweka bondi na vitu vingine vya ndani huwaga anatoa pia, kwamba anatoa kwa mfano ana jeans kali nini, anachukua anaweka bondi ili mradi tu aende akacheze kamari ili maisha yake yaende. So wengine wanaamini kwamba kwenye bahati nasibu unaweza ukawa mshindi au bilionea unakuwepo kwa haraka zaidi kuliko hata kustruggle na kuhangaika kwa ajili yako mwenyewe. So ila wewe usijaribu hivyo, sio kitu kizuri. Usiweze ukaweka bondi nyumba ya urithi, kwa kweli itakukosti hilo swala. Na hilo ndo kitu ambacho kinamfanya Baba Levo asiweze kukaa na mwanamke mmoja. Unajua hamna mwanamke ambaye anapenda kuishi na mwanaume ambaye hana future ya baadaye. Yani mwanaume yule ambaye leo mmepata, mnashangilia mmepata, lakini kesho yeye anakitoa anapeleka nje, sawa na kuanika siri zako za ndani kila mtu azijue. Kwamba leo amenunuliwa gari na familia ilikuwa inafurahia kwamba wana gari, na watoto wanapelekwa shule na gari, ya cost za watoto shule zimepungua, zile za school bus, lakini yeye bwana ndo hivyo tena ameliweka bondi. So kuhusiana na hilo pia Diamond inaonekana kwa upande mwingine pia amechukizwa na hilo swala. Huwezi nikakupa zawadi alafu ukaitoa, ni bora ungempa mtu mwingine kwamba umeamua kumsaidia kuliko kuchukua kile kitu ukakiweka rehani. Kwa Kiswahili zaidi kwamba amekiweka rehani, yani kaweka bondi kwa ajili tu ya kamari. Sasa hatujajua kwamba aliliwa pesa zote au alikopa pesa akashindwa kuzilipa kwa ajili ya michezo yake hiyo ya kamari, akaamua kuweka bondi. Na hiyo michezo bwana, inasadikika kwamba Baba Levo rafiki yake kindakindaki ni Rayvanny, na Rayvanny na Baba Levo ni mabesti sana. So Baba Levo yeye aendelee, yani afiki mbali, kwa kuwa kuna kipindi alinyanyuka akawa anafanya harakati zake za mziki, lakini hakufika popote, akazima. Na sababu kubwa inaweza ikawa ni haya masuala yake ya kamari, yani kafanikiwa kapata fedha kiasi fulani, anaona bora akipeleke kwenye kamari labda kikaongezeka. Lakini Vanny Boy bwana ndio rafiki mkubwa sana wa Baba Levo, na inavyosemekana kwamba Vanny Boy huwaga anaenda na yeye pia kwenye kamari, yani na ustaa wake wote, lakini bado anaenda kucheza bahati nasibu hizo. Kwa Si swala zuri kwa mtu maarufu kama yeye na jina lote alokuwa nalo kwamba Vanny Boy naye pia anacheza kamari, na haileti maana nzuri kwenye jamii, na ukizingatia kuna vijana wengi sana ambao wanamwangalia nini anachokifanya, anaishi maisha ya aina gani, ambao wanajifunza vitu vingi kutoka kwake. So wanapoona anacheza kamari na wanaamini kama star mkubwa kama yeye anacheza kamari, kwa nini na mimi pia nisicheze kamari? Kuna watu ambao wana akili hizo kwamba kama fulani kavaa nguo fulani, kwa nini na mimi nisivae hivyo? Kwa Vanny Boy bwana amekuwa hana maelewano mazuri pia na Diamond kwa hivi sasa, kwamba wana ugomvi ambao Diamond anamsisitiza zaidi Vanny Boy kwamba asiende katika zile sehemu za kamari, yani asiende kucheza kamari. Na unafahamu kabisa kwamba Vanny Boy yupo chini ya usimamizi wa lebo ya WCB ambaye bosi wake ni Diamond Platnumz, na Diamond anajitahidi kuongea na mfanyakazi wake kwao, lakini alishatengeneza mazingira ya kuwa peace zaidi na wafanyakazi wake. Kwao anamshauri bwana Vanny Boy aachane na masuala hayo ya kwenda kucheza kamari. Naye pia inasadikika kwamba anachukua zile tabia za rafiki yake, ameanza kuweka vitu rehani. Yani kuna baadhi ya vitu Vanny Boy kama alikuwa navyo mwaka jana, basi ni vichache na vingine ameshaviweka bondi. Yani kama ni saa ilikuwa ya thamani, basi tayari kashaiweka bondi. Yote ni kwa sababu ya kamari. Na una Waswahili wanakwambia kwamba fata nyuki ule asali. Kama rafiki yako ni mwizi, wewe lazima pia uwe na element za wizi. Yani hata kama hutoiba mpaka tukuone umeiba au umepigwa, basi lazima kuna vitu vidogo vidogo vile utakuwa unadokoa. Kama rafiki yako ni mlevi, wewe pia utakuwa unatumia, aidha ulikuwa unatumia kipindi cha nyuma, au na wewe ndo unaibukia chipkizi kwamba ile wameacha kitu unajaribu na ndo naonja najaribu. Kwa tabia inazidi kukua, sawa na mtoto vile vile. Ukishindwa kumkanya leo hii, kesho na kesho kutwa ukija kumkanya kwamba achana na kitu fulani, hawezi kukuelewa kwa sababu misingi mizuri ipo chini. Kwa Diamond anajaribu pia kuongea na mfanyakazi wake ambaye ni Vanny Boy, na kiukweli ana msanii mkubwa na watu wengi wanamwangalia na watu wengi wamekuwa wakipendezwa na kile ambacho anakifanya. Sasa leo hii anaingia kwenye masuala ya kamari, itakuwa sio kizuri pia kwa kuwa hawezi kufika popote. Yani hata kama apate milioni ngapi, hata ziwe bilioni ngapi, zote atazitelekeza kwenye kamari. Na tunaona watu wengi sana, so yeye tu, na kuna mastaa wengine mbali na Baba Levo ambao wanacheza kamari lakini maisha yao hayapo sawa. Yani lazima mtu huyu awe na maisha ya kuyumba yumba. Leo hii kapata hela kidogo ya show, yote aenda kumalizia kwenye kamari, sio kitu kizuri, na anatakiwa aache hicho kitu. So na wewe pia ambaye unasikiliza kwa muda huu, itabidi uwe makini na mtoto wako kwamba misingi mizuri ipo chini. Akiwa na marafiki wa ajabu, basi naye pia ataishi maisha ya kiajabu. Kwa upande wako wewe unatoa maoni aina gani? Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa